Nimesikia dunia sana, nimesikia mambo mengi wiki hii, hata asubuhi na kwa familia nimesikia mambo mengi. Nataka nikusikie siku ya leo. Inua tu mkono wako vizuri, pigia Bwana makofi mazuri katika jina la, piga tu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Halafu tu dakika moja wekelea mkono wako wa kulia katika kifua upande wa kushoto. Inama, ambia Mungu, nena na moyo wangu asubuhi na mchana wa leo. Aria na ngoro yako Ngai, nĩngwenda gũkũigua, nĩngwenda gũgũthikĩrĩria. Baba, nafungua moyo wangu, ukatie neno lako ndani yangu Bwana, ukaninene mtoto wako Bwana siku ya leo. Ninataka kujua njia zako, nataka kujua vile ungependa nikakae. Roho wako Mtakatifu akanisaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu Baba uishie milele, wewe ndio umenisimamisha hapa siku ya leo, nikanene na wapendwa hawa neno lako. Angalia vile wanatamani kukusikia Bwana, roho ya warina ngoro ciao Ngai, Roho wako Mtakatifu akashuke kwa nguvu sana katika mioyo yao, akawasaidie kulishika na kulielewa neno lako, nami ukanisaidie nilinenapo, Roho wako akaniongoze, maneno tu ambayo unapenda wakasikie yakatoke ndani ya kinywa changu, katika jina lako takatifu Mungu Baba na la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, naomba nikikushukuru Bwana na hata kukuamini, tukaweze kusema kwa pamoja amen, amen and amen. Hallelujah. God's part and your part. God's role and your role. Sehemu ya Mungu na sehemu yako ndilo neno ambalo tunaenda kuangalia siku ya leo. Na tunapoingia katika neno hili, ningependa tu ukajiulize katika moyo wako, do I play my part fully? Huwa ninatekeleza jukumu langu kabisa, ama huwa ninangojea ya kwamba yote ni Mungu atatenda? Nĩ ndutaga mwena wakwa wothe, nĩ njĩkaga maũndũ marĩa batiĩ gwĩka, o ngĩetagĩrĩra Ngai athiĩ na mbere na gwĩka macio mangĩ. Nataka tukaangalie neno hili, ni kwa sababu najua ya kwamba kuna mambo kadhaa Mungu anataka tukaweze kuelewa. Kwa wale watu ambao huwa wanasema mimi nimengojea Bwana, niĩ njetereire Ngai, niĩ njikarĩte o haha Ngai eke ũrĩa ekwenda naniĩ. Lakini siku ya leo nataka kukuambia hata tunapongojea Bwana, kuna sehemu ambayo inakuanga ni yako. Kuna pande lazima wewe utekeleze majukumu yako, na upande ule mwingine sasa uzidi kumngojea Bwana. Jina lake Bwana lisifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kwĩ mwena ũrĩa Ngai akoragwo etereire we ũrute, na kwĩ mwena ũrĩa ũkoragwo wĩ wake. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrore mĩena ĩno yerĩ, na nĩgetha tũtigakoragwo rĩngĩ tũkoragwo tũikarĩte tũkiugaga atĩ nĩ Ngai twetereire oke eke ũndũ, na rĩngĩ Ngai acũthĩrĩirie one ũgĩkinyũkia ikinya. Ufungue tu na mimi neno ambalo tutashiriki siku ya leo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, in the book of Matthew, chapter number 25. Tutaanza mstari wa 14, na ninaamini ya kwamba wale ambao wako na Biblia zao mtafungua tu pamoja na mimi tuweze kushiriki neno hili kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo anapeana mfano kuhusu ufalme wa Mungu, anapea wanafunzi mfano kuhusu vile ufalme wa Mungu unakaa, kwa sababu Yesu Kristo alitaka kuongea kwa mifano sana ili watu waweze kuelewa yale mambo anataka kumaanisha. Biblia inasema hivi, wacha nisome kwa Kiswahili kuanzia mstari wa 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Halafu akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida zingine 5. Vile vile yule mwenye talanta 2 yeye naye akachuma nyingine 2.
Nyingine mbili faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha yake bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu na wao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta zingine 5 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta zingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mregevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako na kusaga kwa meno. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anapeana mfano huu kwa wanafunzi wake baada ya wale, ukisoma pale nyuma ni wakati wa amemaliza mfano wa wale wanawali 10 ambao kulikuwako kati yao watano werevu na watano wajinga. Baada ya watano werevu kuwa walikuwa na mafuta ya kutosha na wale wengine hawakuwa na mafuta ya kutosha, bwana harusi alipokuja, wale ambao walikuwa na mafuta kidogo, mataa yao yakawa yalikuwa yamezima, maana waligojea bwana harusi atafika masaa ya mbele kidogo, lakini akakawia. Baada ya Yesu Kristo kupeana mfano huo, ndipo anaingia katika mfano huu wa pili, anaambia mitume na wanafunzi wake kuhusu mfano huu wa mtu mmoja ambaye aliwaita watumwa wake. Biblia imeanza na kusema ya kwamba ni mfano wa mtu ambaye alitaka kusafiri, mfano wa mtu ambaye alishikwa na safari akawaita watumwa wake, akaweza kuwagawia mali zake na ili waweze kuendelea kuzifanyisha kazi. Mtumwa wa kwanza, kama vile Biblia imesema, akapewa talanta. Biblia ikasema kwamba akapewa talanta 5. Huyo ni mtumwa wa kwanza. Wa pili na yeye Biblia ikasema akamuita akampa talanta 2. Watatu akakuja akapewa talanta 1. Halafu mwenye kuwapa ama mkubwa wao akawaachia zile talanta akasafiri akaenda. Haleluya! Hivyo ndivyo neno la Bwana linatuongoza asubuhi ya leo, ya kwamba yule aliyepokea, mstari wa 16, yule aliyepokea talanta 5 akaenda zake akaanza kufanya biashara, akaanza Kuzifanyisha kazi, akaanza kuziongezea. Yule aliyepewa talanta mbili pia yeye akaenda nazo kwa kazi, akaanza kuziongezea. Lakini angalia, yule aliyepewa talanta moja, ikawa ya kwamba yeye alienda akatafuta mahali akachimbua kashimo akazika ile talanta moja. Kuna jambo nilikuwa najiuliza wakati nilikuwa nasoma neno hili, kwa nini huyu mtumwa aliyepewa talanta moja, kwa nini alipewa moja? Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũyũ waheirwo taranda ĩmwe aheo taranda ĩmwe? Mwene kana munene wake rĩ, ina maana alikuwa anajua watumwa wake, ina maana alikuwa anajua uwezo wao, ina maana alikuwa anajua huyu ninaweza nikampa talanta tano, huyu siwezi kumpa zaidi ya mbili, huyu siwezi kumpa zaidi ya moja, maana nimekuwa na wao, nimewaelewa na ninawajua, ninajua yule ambaye anaweza zalisha na yule ambaye hawezi zalisha. Ndio sababu unakuta huyu aliyepewa moja, kwa sababu ndani yake hakuwa na moyo mzuri, alienda akaizika chini mahali ambapo haiwezi kuzaa kitu. Lakini huyu aliyepewa tano, Biblia imesema mstari wa 16, akaenda akaanza kuzifanyisha kazi, akaanza kuzifanyisha biashara, zikaongezeka zikaongezeka, hata wakati mwenye kuwapa aliporudi anakuta ya kwamba kwa hakika hawa wawili, mwenye talanta mbili na mwenye talanta tano, wamefanya kazi ya ziada. Mwathani arogocwo, Mwathani arokumio. Kabla hatujaendelea sana, nisaidie kujibu swali hili katika moyo wako. Kama ni leo hii Mungu anapeana talanta, Mungu anapeana vipawa, wewe unaweza pewa ngapi? We ũngĩheo taranda cigana? We ũngĩkorwo wa kũheo taranda ĩmwe kana wa kũheo igĩrĩ kana wa kũheo ithatũ? Tondũ Ngai nĩoĩ ngoro citũ, Ngai nĩoĩ ũrĩa tũngĩka na nĩoĩ ũrĩa tũtangĩka, Ngai nĩoĩ ũrĩa tũtangĩhota na nĩoĩ ũrĩa tũngĩhota. Mũndũ ũyũ waheanaga taranda ici rĩ, alikuwa anajua ya kwamba nikipatia huyu, huyu anaweza fanya hivi, naye huyu anaweza fanya hivi. Nilikuwa najiuliza nilipokuwa nasoma neno hili, kama ni leo tu Mungu ananiangalia akiwa mbinguni, anaweza niaminia talanta ngapi? Akisoma moyo wangu, akiangalia mawazo yangu, akitazama nia yangu, anaweza niaminia talanta ngapi? Usiangalie tu talanta katika kiroho, angalia talanta mpaka katika mambo ya biashara zako. Tarora nĩ ha Ngai angĩenda gũgũkinyia, tarora ngoro yaku na ũrĩa mumĩranĩtie na Ngai, wone ũrĩa Ngai angĩka kũringana na ũrĩa we mwenyewe ũikaraga, tondũ we ũrĩa ũikaraga na Ngai nĩkuo kũngĩtũma Ngai athiĩ na mbere gũkwĩhokera maũndũ manene, nĩ tondũ nĩoĩ ngoro yaku. Ngai ndarabatara gũthiĩ kwĩrwo Pastor Kirobi no, ndarabatara gũtarĩrio background yakwa, ndarabatara mũndũ arũgame haha ũrĩa wonaga mũndũ agĩteterwo akauga ĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, mũndũ ũyũ ti mũũru, mũndũ ũyũ ti mũici, mũndũ ũyũ ndarĩoya kĩndũ kĩa mũndũ. Ngai ndarabatara mũndũ wa gũthiĩ kũni represent mbere yake, kana mũndũ wa gũthiĩ kũmwĩra mawĩra kana mawĩko makwa. Ngai arabatara hĩndĩ ya kinya ya gũikũrũkia kĩrathimo gĩakwa, arore rekodi yake, angalie tu rekodi yake, avute tu kompyuta yake, aangalie vile ambavyo nimekuwa. Na hivi ndivyo nilikuwa ninauliza siku ya leo nikisoma neno hili, ya kwamba mimi mbele za macho ya Bwana ninaweza kuaminiwa talanta tano, na nikaambia Bwana, kama sijafika kiwango cha kuaminiwa talanta tano, Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unipatie uwezo, sitaki tangu kuwekwa kwa kiwango cha talanta moja. Ngai ndikwenda kuigwo kiwango-inĩ gĩa taranda ĩmwe, ĩno mwene taranda ĩmwe atĩ aramenyeka ngoro yake, gũtirĩ kĩndũ angĩciarithia, gũtirĩ kĩndũ angĩongerera, nĩkĩo araneo ĩmwe. Mwene kana Munene wao nĩ amamenyete na akamenya ũyũ ingĩmũne ithano igacoka gũkũ ci maita merĩ. Mwathani Ngai arogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩ korwo Ngai no atũteithie, na arĩ korwo Ngai no atũme tũkorwo andũ a gũciarithia, tũkorwo andũ a faida, atĩ atũcũthĩrĩrie mũciĩ wake wa matu-inĩ. Anapotutazama akiwa katika mahali pake pa juu, anakutana na wewe, anasema huyu dada naweza kumwaminia zaidi, naweza kumwaminia kiwango fulani kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya vile amekuwa na bidii, naweza nikamwaminia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa, nimekuja na neno hili kwa sababu ninajua kuna vile neno hili linanena na mioyo yetu, kuna vile kuna sehemu yako ambayo unafaa kuitekeleza ili Mungu anapokuja anakuta ya kwamba sehemu yako umeitekeleza vizuri. Anasema ya kwamba ndungata ĩno njathĩki, ũguo nĩguo maandĩko mauga atĩ mũndũ ũyũ kana mũnene wao oka ametaga ndungata ĩno njathĩki, ũka haha nĩ tondũ wa wĩra waku mwega, nĩ ndakuongerera taranda ici nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, nimekuaminia mambo mengine makubwa. Hebu niambie kama siku ya leo Mungu akishuka anaweza kukuaminia mambo magani? Anaweza kukuaminia zaidi ya vile ambavyo alikuaminia pale mwanzo, ama atakuja akuambie hata hii talanta moja nilikuwa nimekupatia, nimekosa uaminifu na wewe, nĩndaga gũkwĩtĩkia, nĩndaga gũkwĩhoka nĩ tondũ kĩrĩa ndĩrakũhete ndakora no gũthika ũrathikire, ndakora no gũgĩteanĩria ũragĩteanĩirie, ũraga gũkĩrutĩra wĩra. Kama kanisa siku ya leo, kama jamii siku ya leo, tuko na jukumu la kutia bidii, tuna jukumu ya kuweka bidii. Jumapili Mungu alikuwa anatunenea kuhusu matawi yaliyoshikana na mzabibu, na Biblia ikasema lile tawi ambalo linakosa kuleta mazao halitaendelea kusumbua ule mzabibu, halitaendelea kuweka ule mzabibu uzito, halileti mazao. Siku ya leo tena Mungu anatuambia kuhusu talanta, talanta tulizopewa, talanta zilizopeanwa. Maandĩko kana he mũini wa rwĩmbo augaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo. Bwana Yesu asifiwe. Niki wĩnakĩo? Ni nini ulicho nacho ambacho haukupewa? Ni nini unaweza sema ya kwamba sitatumikia Mungu kwa sababu sio yeye amenipatia? Mungu ndiye ametupatia vyote tulivyo navyo. Mungu ndiye ametuwezesha. Mungu ndiye ametujalia. Ni nini tunaweza jifanyia? Lakini anasema talanta hii nilikupatia, umefanya kazi gani nayo? Kipawa hiki nilikupatia, umetekeleza kazi gani nacho? Ndiposa nikuje nikuongeze, ndiposa nikuje niseme mtumishi na mtoto wangu mwaminifu, umenifurahisha, nĩũngenetie. Nyita taranda ici ingĩ ithano, thiĩ na mbere na kũndungatĩra, thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ, kama ni kwa biashara yako, kwa sababu ya vile umekuwa mwaminifu mbele za Bwana, kama ni kwa familia yako, kwa sababu ya vile umekuwa mwaminifu mbele za Bwana. Mungu anakuja anasema, hii familia nitaiongezea amani, hii biashara nitaiongezea faida, kwa sababu mwenye hii biashara amependeza moyo wa Bwana, amependeza moyo wa Mungu. Na Mungu akikutana na upendo mkubwa ambao unampenda nao, haitakuwa ama hatakuwa na budi kuendelea kukuongezea. Tazama hawa watu watatu ambao wanapewa talanta, na Yesu Kristo anapeana mfano wao, anasema ya kwamba huyu mtu mmoja mkubwa akaweza kupeana talanta zake, akapea mtu wa kwanza akampatia 5, akapea mtu wa pili akampatia talanta 2, naye mtu wa tatu akampatia talanta 1. Nataka tuangalie hatua ya makiheo taranda ici rĩ, mwene rĩ nĩamenyaga Taranda ici ndamũhe nĩ cia kũmũigĩrĩra kĩgeranio-inĩ. Wacha nikuambie siku ya leo, kuna talanta zingine huwa tunapewa na Mungu, kuna vipawa vingine huwa tunapewa na Mungu za kutuweka katika mtihani, za kutuweka katika jaribu. Mungu aone vile tunaweza fanya na kidogo ametuaminia, ili ajue ya kwamba kama atatuaminia zaidi. Kawa watumwa wawili wakajua talanta ukipewa ni ifanye kazi, sio ya kwenda kuzikwa. Lakini huyu mmoja, haleluya, mũndũ ũyũ ũmwe nginya ngoro ya ũiru arĩ nayo, arĩ na ngoro ya ũiru na ngoro ya fujo. Unajua kuna watu wanakuanga na fujo ndani yao na wanasemanga ya kwamba Mungu hajui wako na fujo. Mungu anajuanga, kwa sababu huyu mtumwa mmoja ambaye anapewa talanta moja, wakati mkubwa wake anarudi anamwambia, wapi talanta zangu ama talanta yangu? Huyu mtu anamwambia ya kwamba mimi ndio hii talanta yako moja, nilijua wewe si mtu mzuri, unataka kuvuna usikopanda, wendaga kugetha kuria utahandĩte, na koguo ngĩoya taranda ĩno ngĩthiĩ ngĩmĩthika tĩri-inĩ, tondũ niĩ ndingĩkũrutĩra wĩra, niĩ nĩtaguo amwĩraga, niĩ ndingĩthiĩ kuonjorithia ũgoka kũrĩa baida. Bwana Yesu asifiwe. Ama sivyo? Wacha tusome mstari huu ambapo huyu mwenye talanta moja anaitishwa talanta yake, tuone vile anaweza kujibu. Anajibu huyu mkubwa wake. Angalia katika mstari wake wa 24, Biblia inasema ya kwamba akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe umtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo ya iliyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũyũ waheirwo taranda ĩmwe nginya nĩ ararĩria gĩtonga gĩake ũru, arakĩra we wendaga kũgetha kũrĩa ũtahandĩte, na niĩ ndingĩkũrĩmĩra, niĩ ndingĩthiĩ gũkuonjorithĩria, niĩ ndingĩthiĩ kurĩrwo na nĩ mbura na kũu atĩ ũgoka kũgetha, bila kujua ya kwamba talanta hii alikuwa amepewa ilikuwa ya kumweka katika mtihani, ili huyu mkubwa wake ajue naweza kukuaminia nini, naweza kukupeleka level gani, naweza kukupandisha cheo gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye kwa moyo wake, maana alikuwa na chuki, alikuwa na wivu, alikuwa mtu mregevu. Biblia inamuita mtu mregevu. Alikuwa mtu ambaye hataki kuona mwingine akisaidika. Akaenda akaficha ile talanta kwa mchanga, anapoitishwa anaenda anaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kwĩna indo ingĩ Ngai atũheaga, kwĩna kwĩhoka kũngĩ Ngai atwĩhokaga, ona ndagĩka ya mũico ũgacoka kwĩrira nĩkĩ gĩatũmire atwĩhoke, atwĩhokere maũndũ macio angĩkorwo tũtiahotire kũmĩka. Tondũ mũndũ ũyũ gĩtonga gĩkĩ kĩroria atĩrĩrĩ, si hata ni afadhali hii talanta yako moja ningepea wale ambao walikuwa na tano, wangeweza kuzifanyisha kazi. Na ndiposa unaona ya kwamba anaposema hivyo ananyang'anywa, anaambiwa leta wewe mtumwa mregevu na mtumwa mbaya, hii talanta kama ningeachia huyu ambaye alikuwa na tano angeizalisha mara mbili, angekuwa sasa na talanta 12. Kama ningeongezea yule alikuwa na mbili, angezalisha sasa zake zingekuwa sita. Lakini wewe ulienda ukazika. Mchana wa siku ya leo kuna kazi ama kuna talanta ambayo Mungu alikuaminia, na hiyo ndio sehemu yako ya kutekeleza. That is your part that you are supposed to pray very clearly. Wĩra ũcio wehokeirwo nĩ Ngai, kĩheo kĩu wehokeirwo nĩ Ngai, taranda ĩyo wehokeirwo nĩ Ngai, nĩ ũramĩrutithia wĩra ũngĩkenia ũrĩa wakũheire, nĩ ũramĩrutithia wĩra ũngĩtũma ũke wongererwo ĩngĩ, ũngĩtũma ũke ũhaicio level ĩyo ĩngĩ. Mwene taranda na nĩwe Ngai rĩ, atakapokuja kukutembelea na kukuuliza, my dear sister, leta talanta niliyokupatia, nione umezalisha nini, nione imeleta faida gani. Unaweza kumwambia Hizi talanta 5 ulinipatia, nimezalisha, zimekuwa sasa 10, zimepigwa maradufu. Naye Mungu akuambie, kuja hapa mtumishi wangu mzuri, nimekuongezea na zingine, enenda ukaendelee na kuzishariza na kuzizalisha, endelea kuziongeza, maana nimeona uaminifu wako. Hebu jiulize swali hili pamoja na mimi. Na mimi nilipokuwa nasoma neno hili, nilikuwa naingia kwa mtihani mkubwa, nilikuwa naambia Mungu, nisaidie kuzalisha kile ulinipatia, nisaidie kuongeza kile umenipatia, kile umeniaminia Bwana, nisaidie kukizalisha hata wakati wa majira ya kila aina, haijalishi, lakini Bwana wewe ndiye umenipatia nguvu. Hili ndilo linafaa kuwa ombi lako, kwa sababu hakuna mtu kati yetu ambaye hakupewa talanta. Hebu sikiza siku ya leo, huu ni mfano Yesu Kristo anapeana, anaufananisha na ufalme wa mbinguni. Ukithoma maandiko ma Gĩkũyũ kana ma Gĩthũngũ maugaga atĩrĩrĩ, naguo thamaki wa igũrũ rĩ ũhananĩtio na mũndũ ũmwe wetire ndungata ciake agĩcigaĩrwo mũndũ taranda, agĩcoka agĩthiĩ thabarĩ. Koguo ũndũ ũyũ tũraria rĩ, umefananishwa na ufalme wa Bwana. Unafaa kuanza kujiuliza, talanta yangu inazaa ile nilipewa na Mungu imeongeza nini? Kile Bwana aliniaminia kimemzalia nini? Kama hakijamzalia, anza kutia bidii before it is too late, kabla haujachelewa sana, na Mungu akuje akuambie, weka talanta yangu kwa meza nione imezaa nini, ili usije ukanyang'anywa. Kwĩna andũ matunyagwo arĩa magire kũrutithia taranda ciao wĩra, ciũkaga ikeherio ikaheo andũ angĩ, na nĩkĩo wonaga maũndũ magĩcenjania ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũgakoraga mũndũ ũrĩa wehokerwo maũndũ manene nĩ Ngai ni mtu ambaye hata haungefikiria. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta katika biashara mtu ametoka from nowhere ameinuka, wale ambao walikuwa juu wameshuka, kwa sababu wale walikuwa pale walikosa kuendeleza talanta zao, walikosa kumzalia Mungu. Naye Mungu anakuta roho moja ya mtu mmoja kama ya Kirobi, anakutana na yeye, anasema na huyu mtu anaweza kuzalisha talanta nyingi, kwa hivyo inabidi anyang'anye wale wengine. Haleluya! Wale ambao walienda kuzika zao, wale ambao waliweka zao dormant, zinachukuliwa zinaongezwa kwa yule ambaye ako na bidii. Kwa hivyo kama ni mimi wewe, ningeanza kuongeza bidii katika kuzalisha talanta yangu, katika kumzalia Bwana matunda mazuri katika jina la Yesu Kristo. Tusikae kama huyu mtu aliyepewa talanta moja, ndani yake anaonekana ako na wivu, ndani yake anaonekana ako na chuki. Hata ukiangalia vile anamjibu mkubwa wake, anamwambia wewe kwa ukiwa wewe nijui wi mundu mwĩ, wewe nijui wi mundu wendaga kwetha kuria utahandite, na niĩ ndũngĩhũthĩra ũguo. Unajua katika maisha haya kuna watu wanasemanga niĩ ndũkũhũthĩra ũguo ũrenda, niĩ ndũkũngua ũguo ũrenda, lakini katika ufalme wa Bwana Mungu lazima akuweke katika jaribu. Mungu lazima akupatie talanta hizi za kwanza, aone vile utazifanyisha kazi, aone kama utakubali kuzizalisha. Na jambo lingine ambalo nataka tuangalie ili tusikuje tukanyang'anywa talanta zetu ni ya kwamba tusiwe na tamaa, kwa sababu watu huwa wanaangalia, kwa nini huyu amepewa talanta mbili na mimi nikapewa moja? Kwa nini huyu amepewa talanta tano na mimi nikapewa moja? Tarĩ kĩ enakĩo niĩ itarĩ, tarĩ ũhoti ũrĩkũ niĩ enaguo niĩ itarĩ? Kaĩ me ndũgũ na ũcio ũraheana taranda, kaĩ moaine na ũcio ũraheana taranda, kaĩ arahakanĩte? Maswali kama hayo yanazuia Mungu akupatie talanta zaidi, maana anasoma moyo wako, anaona chuki imeandikwa, anaona hatred imeandikwa, anaona wivu umechorwa pale. Kwa hivyo anasema ndani ya hii chuki siwezi nikaongeza talanta, ndani ya huu wivu siwezi nikaongeza vipawa vyangu. Kwa hivyo lazima tutosheke katika ile talanta ama kiwango ambacho Bwana Amekupatia, tosheka na hiyo level. Mungu anajua kwa nini akupe moja. Mungu anajua kwa nini apatie rafiki yako mbili, kwa nini apatie huyo mwingine tano. Ukichezea hiyo yako moja vizuri, ukifanyisha hiyo moja kazi vizuri, Mungu ataona, atasema ya kwamba na kweli mundu uyu onokorwo ndamuhete taranda ĩmwe, rĩu nĩ abatiĩ ongererwo nĩ tondũ nĩonania kĩo, nĩonania wendo, nĩonania ngoro njega, ona ndanarakarĩra arĩa maheirwo ithano, ona ndanamaiguĩra ũiru. We no kũingĩra ingĩra wĩra-inĩ, ambĩrĩria gũciarithia, ambĩrĩria kũrehe magetha. Koguo Ngai agũcũthĩrĩria rĩ, akauga katika huyu mpendwa nitaongeza talanta zangu, katika huyu dada, katika huyu kijana, katika huyu mtoto mdogo, I'm going to add my talent on him, katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuangalie kazi yetu ambayo tumepewa, tusifanye ile ambayo sio yetu. Kazi yetu ni angalia talanta uliyopewa, nami niangalie niliyopewa, uizaze kuizalisha, uanze kuifanyisha kazi. Maana kuna pahali mwanadamu huwa anaanguka mtihani, huwa anataka apewe talanta na Mungu halafu akae pale kitako angojee Mungu akuje aanze kuzalisha. Na hau niho turauga atiriri, ni hari mwena ũrĩa ũkoragwo wĩ waku na nĩ harĩ mwena ũrĩa ũkoragwo wĩ wa Ngai. Mwena wa Ngai nĩ gũkũhe kĩheo, nawe wĩra waku nĩ kũrutithia kĩheo wĩra. Mwathani Ngai arogocwo. No ũngĩkĩheo kĩheo rĩ, nawe ũthiĩ ũgĩthike ta mũndũ ũyũ ũretwo mũkĩgu rĩ, uge atĩrĩrĩ, niĩ ndikũrutithia kĩheo gĩakwa wĩra nĩgetha gĩtikagune Pastor Kirobi, nĩgetha gĩtikagune kanitha wa New Life, nĩgetha gĩtikagune mwĩrĩ wa Kristo, nawe ũreiga ũgwati-inĩ wagũka gũtunywo kĩheo gĩaku. Mwathani arogocwo. Lakini kipawa chako kikifanya kazi, unavuta vipawa zaidi, unavuta baraka zaidi juu ya kipawa chako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saidi yako, kuna your role, na kazi yako ni rahisi. Nĩkĩ ndaheirwo nĩ Mwathani, nĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa? Nĩ kũinithia nyĩmbo gũkũ worship, nĩ kũinithia nyĩmbo cia kĩgoco, nĩ gũthambia kanitha, nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũrutĩra Ngai, nĩ kũrutĩra Ngai indo ciakwa, nĩ kũruta magetha makwa, nĩ kũruta icunjĩ cia ikũmi. Nĩ kĩheo kĩrĩkũ? Tondũ nginya kũruta no kĩheo. Okorwo kĩheo gĩaku nĩ kĩu rĩ, fanyisha kazi vizuri, wacha kizae. Kikizaa, faida ni kwako hata si kwangu, faida ni kwako hata si kwa kanisa, maana wewe ndiye Mungu ataendelea kuaminia talanta nyingi. Kuna wengine wananyang'anywa huko, kuna wengine wanapewa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ maratunywo kĩrĩa maheirwo nĩ ũndũ wa ũiru ũrĩa menaguo, nĩ ũndũ wa bunjo iria menacio, cikaheo andũ arĩa mararutithia ciao wĩra. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kipawa chako kikafanyie Mungu kazi. Tumia tu nafasi ambayo Bwana amekupatia. Wakati mwingine huwa naangalia nakuta ya kwamba ama naona ya kwamba this is a good opportunity that God have given unto us to serve him. Not a must we would be serving him. Anaweza hata kuza ni mwe tutiteithagia Ngai. Tutiteithagia Ngai. Gaka tu no kamweke ga thahabu akoragwo atuhete. Mahiga maya mothe no magarũrwo moke gũkũ mathiĩ kũgoca Ngai ona tũtarĩ ho. Ngai no agarũre mĩtĩ ĩno tuonaga ya gĩthaka yũke yambie kũina ona ĩtarĩ gũkũ kanitha yambie kũmũgocera mũtitũ na iganĩre. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo vipawa ambavyo tuko navyo kuzitumia ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe. It is for our own benefit. We are not benefiting God by praising and worshiping him. We are the one benefiting through that. Hallelujah. Sisi ndiye tunafaidika kuja kanisa, kusikiza Mungu, kumhudumia, kumtolea mali yako, kufanya kazi yake iendelee, kufanya kanisa liendelee kupata utukufu, ni faida kwako katika jina la Yesu. Si mtu mmoja akasemea amina. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa tũroka na tũkaigua Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũroka na tũgathikĩrĩria Ngai, nĩ thĩinĩ witũ kũrakĩka mũthingi mwega, nĩ thĩinĩ witũ kũrakĩka ũhoro mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo no nginya tũrore mwena wa Ngai na mwena witũ. Mwathani akumio. Tũtigaikarage thĩ tũkauga Ngai nĩegwĩka. Mwathani arogocwo. Tũtigaikarage thĩ tũkauga Ngai nĩ egũka kũrora wĩra wake. Tũtigaikarage thĩ tũkauga Ngai nĩ egũka gũthambia kanitha nĩ ũndũ wa service, Ngai nĩ egũka gũbanga itĩ, Ngai nĩ egũka gũthondeka compound. Aca, kuna kazi yetu, kuna kazi yako, kuna talanta yako ambayo ulipewa na Bwana na lazima izae ili iongezewe. Kama haizai, badala ya kuongezewa unanyang'anywa. Mwathani arogocwo. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku, kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa, atĩ gũtikanakinye hĩndĩ kĩrĩa ndehokeirwo nĩ Ngai, atĩ Ngai one ndirakĩrutithia wĩra, auge nĩkĩ kĩngĩtũma kĩheo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa kĩrobi na gĩtiraruta wĩra ũrĩa ndatuĩte gĩkaruta. Reke ndĩkĩoe tondũ ndĩna kamwana kangĩ ndeyonera handũ ta ũrĩa eyoneire Daudi akĩrĩithia kamwana kau gagĩtwarĩrwo kĩheo ke rũũru-inĩ wa mbũri cia ithe, na nĩ gũtunywo gĩatunywo Saũlũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atunyanaga agatwarĩra ũngĩ ũrĩa wĩna ngoro yake. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkiuge amina. Haleluya. Isifanyike hivyo kati yako na ndani yangu, kwa sababu tuna safari kubwa ya kuenda, na hata safari yetu tunapomaliza, tuna watoto hawa Mungu ametubariki nao. Mimi amenibariki nao vijana watatu. Huwa ninawaombea ya kwamba hii kazi tunafanya watakuja kuifanya nyuma yetu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi vile walivyo saa hizi, but what I believe is that we are raising a serving God generation that even in our absenteeism they will be praising him there, they will be worshiping him, because that is the foundation we laid for them. Na msingi ambao tuliweka kwao lazima utafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa tulichopewa na Bwana, talanta uliopewa na Bwana inamzalia, imezaa ngapi? Angalia, ona no wĩthimĩre wone. Ona niĩ ndio ndĩrakwĩra ũguo, nĩ ndĩrakorwo ngĩciria thĩinĩ wa meciria makwa, nimezaa percent ngapi out of 100%? What is my percentage ambayo nimezalia Bwana? Jaribu kuona labda niko baba nitadi baba urona nitakinyĩte cigana out of igana, nĩ ta ndĩ 20-inĩ kĩbaũ-inĩ kana 60 hau, kana ni kama niko ngapi Mariana? 25. Ati ai 25. Hapana, kama niko hapo nakataa katika jina la Yesu. Kama niko hapo nakataa, nataka kukua 75 and above, maana 100% labda nitajidanganya. Haleluya. 100 nitajidanganya, kwa sababu wakati mwingine najikuta Mungu aliniambia nikahubiri, ninaenda biashara zangu ama ninaenda kazi zangu. Nakuta siku ingine ilikuwa nifanye ibada, lakini sikuweza kufanya hivyo, so siwezi kujipatia 100 kwa 100. Lakini naacha tu ikue kama sijafika 75, acha tu ikue 75 na kwenda juu katika jina la Yesu Kristo. Na wewe pia utamani kuwa 75 and above katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu anapokuja anaona ya kwamba gĩkĩ kĩheo ndingĩmũtunya, gĩkĩ kĩheo ndingĩmwĩtia, nĩ tondũ nĩ kĩraciara wega, nĩ tondũ nĩ kĩrathiĩ wega. Kĩheo kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ thĩ wa 50% kĩu Ngai no atunyane. Mwathani arogocwo. Ukiwa chini ya 50%, kwa hivyo hiyo unanipea hiyo hapana. Hiyo nimekataa. Afadhali hata uongeze moja useme niko na 51 katika jina la Yesu. Maana chini ya 50, hata kama ni wewe, hauwezi ukakubali talanta yako iendelee kukaa na mtu ambaye anazaa below average ambayo ni 50%. Lazima sasa nikuwe 50 kuendelea juu katika jina la Yesu Kristo. Na hata hiyo nakataa, mimi nataka 75 and above, ili Mungu anaponitazama, anaponiangalia, anasema thĩinĩ wa maĩ mahiũ, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩmenetwo mũno, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa kĩhũragwo mũno, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa kĩaragĩrĩrwo mũno, ndĩna kamwana gakenetie ngoro yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nake Ngai twakũrora wĩ hau akaugaga thĩinĩ wa itũũra rĩa maĩ mahiũ, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa kĩaragĩrĩrwo mũno, kana thĩinĩ wa kanitha ũrĩa wa Ngai wa New Life Maĩ Mahiũ, ndĩna kairĩtu kana ndĩna kahĩĩ kana kana gakwa gakenetie ngoro yakwa, kana kongererwo taranda ici ingĩ ithano gathiĩ na mbere gũciarithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bring a Our part well, and God will play his part better for our own purposes in the mighty name of Jesus Christ. Mtu mmoja akaseme amina katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Twĩrirĩrie tu kana twende na ngoro citũ gũkoragwo taranda citũ nĩ iramũciarĩra. Maana kama hivyo unaona Yesu Kristo anapeana mfano huu. There is a time God is coming to judge. God is coming to look for the harvest that he is expecting from each and every one of us. Kwa kila mmoja wetu kuna yale mazao Mungu anatarajia. Wacha akikuja kutazama akute mtu ambaye anamzalia katika jina la Yesu. Angalia yule mtu ambaye alikuwa na shamba la mizabibu. Ikawa ya kwamba alipokuwa anaenda kuangalia matunda katika lile shamba, akakuta ya kwamba kati ya mizabibu yake, kati ya miti yake, kuna mti mmoja ambao ulikuwa hauzai. Na ũcio akiona na akiambia gwĩkĩra mũtĩ ũcio mathabu. Maandĩko ma Ngai maugaga akamuita yule mtu alikuwa anaangalia shamba, akamwambia, huu mti hauna faida, huu mti unaendelea kukula rotuba, unaendelea kuzuia ingine izae na hauzai. Akaambia yule mtu alikuwa amemwajiri, na kwa sababu sioni faida ya huu mti, itabidi tuweze kuukata. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũrĩa andĩkĩte kana mũndũ ũrĩa ahete wĩra niwe wamũthaithire, akamwambia wacha tukose kukata huu mti kwa sasa, hata kama kwa kweli hauleti mazao, wacha tuutilie borea mwaka huu, wacha tuupalilie vizuri mwaka huu, wacha tuulimie na tuufanye pruning vizuri mwaka huu, tuone kama mwaka ujao utaweza kuzaa. Akamhakikishia, mimi nitafanya my part, nitaumwagilia borea, nitaumwagilia maji, hata nitauangalia zaidi kuliko ile miti ingine. Tukikuta mwaka ujao haujazaa, sasa hapo nitakubaliana na uamuzi wako ya kwamba ule mti ukaweze kukatwa, maana hauna faida. Bwana Yesu asifiwe. The same huwa inaendelea katika maisha yetu. Yesu Kristo huwa anamsihi Bwana. Yesu Kristo huwa anatutetea mbele za Bwana. Anasema hata kama hatukuweza kuzaa vile inafaa, hata kama hatukuweza kumletea talanta zingine tano, anasihi Mungu, anamwambia tukambe kumweheria, tukambe kumuingata, tukambe kumutema, reke tumuitĩrĩrie thumu, reke tumutware kĩgongona-inĩ kĩa New Life, tugerie kũmũitĩrĩria thumu, tũmũhunjĩrie, tũmũitĩrĩrie maĩ, tũmwĩke maũndũ mothe marĩa mekagwo, tuone kana nĩegũgũciarĩra na nĩekũrehe maciaro marĩa me mega. Mwathani arogocwo. Na mimi huwa naangalia hiyo, ndio sababu Mungu alituleta hapa, hata mimi nikiwa mmoja wenu, katika jina la Yesu, ili aweze kutupalilia vizuri, ili aweze kutulimia, ili tuweze kumwagiliwa porea vizuri, na ili baadaye tuweze kumzalia matunda mazuri Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini ya kwamba hivyo ndivyo tunaendelea kutekeleza, hivyo ndivyo tunaendelea kufanya, tunamzalia Bwana. Mimi naomba ya kwamba talanta ambazo tumepewa tuthi na mbere guciongerera, tuthi na mbere gucihũra maita, atĩ rĩrĩa Ngai araikũrũka kũrora kana gwĩtia taranda ciake, arakorwo ũrĩa waheirwo 8 ena 16, ũrĩa waheirwo 9 ena 18, ũrĩa waheirwo 3 ena 6. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete hinya wa gũciarithia wĩ thĩinĩ witũ, ũrĩa ũheanaga nĩ aheanĩte, ithuĩ na ithuĩ nĩ tũciarithie na tũcihũrithie maita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mtu mmoja akasema amina. Haleluya. Na unajua kuna vile kupitia kuzalisha kwako utazidi kupata favor mbele za Bwana. Mungu atazidi kukusongesha katika viti za mbele katika ufalme wake. Atazidi kukupanga katika viti za wale ambao wanazalisha zaidi katika ufalme wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Katika wale ambao wanamzalishia Bwana na wale ambao wanaleta faida katika ufalme wa Mungu, ya kwamba asiniangalie siku moja aseme sioni sababu ya Pastor Kirobi kuendelea kukaa pale na hazai, naona tumuondoe tuweze kumreka replace. Kureplace na Kikuyu ni kufanya, na Kiswahili ni Waswahili wako wapi? Replacement. Eh? Eh? Umepotea. Haleluya. Si kurekebisha. Replace si kurekebisha. Kurugamirira. Gikuyu kurugamirira. Waswahili wako hapa wa pwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aya, himizo langu ni kwamba Mungu anapotutazama asione ya kwamba we need replacement, asione ya kwamba tunafaa kubadilishwa, lakini tunafaa kuendelea kutiliwa mbolea zaidi na kuongezewa talanta zingine nyingi ili tuendelee kuwa faida katika ufalme wake, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja akaseme amina. Baba mtakatifu ishiye milele, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tumekufungulia mioyo yetu pale awali ili ukanene nayo na ukatie neno lako ndani yetu Bwana. Umefanya hivi, sisi tumekuwa watulivu mbele zako, tumekusikiza, tumesikia neno lako na sasa limechoma mioyo yetu kama mkuki Bwana. Limeingia pale likatusaidie kuendelea kuzalisha talanta zile ambazo ulitupatia Bwana kadri na uwezo wetu, tukazidi kuzizalisha zaidi na zaidi, na hata unapokuja kuziangalia Bwana unapendezwa nasi na unaziongeza. Asante kwa sababu neno lako siku ya leo ya kwamba kuna sehemu yetu ambayo tunafaa kutekeleza, nayo ni kuzalisha talanta, nayo kuna sehemu yako ambayo ni kutupatia talanta. Baba, naomba neno hili likaandikike ndani ya mioyo yetu, likatusaidie Bwana kuzaa mara 30, mara 60 na hata mara 100 kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Najua shetani hajafurahia kuona ukinena na sisi, lakini hatuna apology kwake, tunamkemea, tunamuondoa na tunamwambia hana uwezo katika maisha yetu na katika neno ambalo tumepokea siku ya leo. Ukalizunguke lile neno Bwana katika mioyo yetu, na ili Bwana kila wakati tunapolikumbuka tunatamani kukuzalia. Thengio nĩ gũtwarĩria, thengio nĩ gũtwenda, ona thengio nĩ gũtũrehe hakuhĩ nawe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rathimithia ndungata ici nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na kuonania wendo mũnene mũno wa gũgũthikĩrĩria Ngai kũhĩtũkĩra ũguo makũigua, reke kĩrathimo gĩa gũgũthikĩrĩria kĩgwe moko-inĩ mao na kĩgwe matũrĩre-inĩ yao, na Ngai witũ meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Kwa pamoja tukaseme amen, amen, amen. So tunaweza tukupigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.